Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Yes.
Maana mume ni kichwa cha mkewe.
Naona mic yako inasumbua. Je, nisome. Je, nisome mimi. Nitasoma kwa haraka. Enyi wake watiini wanaume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Kwa hiyo mwanaume ni kichwa cha mke wake. Ukishakuwa mke wa mtu, yule mtu ndiye mwenye mamlaka. Ana mamlaka juu yako. Uko chini yake. Ni sawa na kwamba wewe, ni sawa na hivi, ni sawa na hivi. Mtu akiwa rais anakuwa chini yake, ana watu wa kumsaidia. Kuna mambo hawawezi wakafanya wale watu. Kuna mambo anafanya tu rais, ndiye mwenye mamlaka. Kwa hiyo mwanaume ni kichwa cha mke wake. Hii ni iangalie kama taasisi. Kwa nini hakuna confusion bungeni? Tunafahamu nani kichwa. Kwa nini hakuna confusion Dawasco? Tunafahamu nani kichwa. Mamlaka ziko hivi. No, mamlaka ziko hivi. Mimi hapa nikiwa hapa na mamlaka na baadhi ya mambo nikiwa hapa. Kwa mtu yeyote akija hapa atakuwa chini ya mamlaka yangu akiwa hapa. Nikienda kazini sio hivyo. Kwa hiyo iko hivi. Kwa hiyo kama nafanya kazi na bosi wangu na bosi wangu ni mshirika wangu hapa, akija hapa yeye sio bosi wangu. Akija hapa yeye sio bosi wangu. Yeye atakuwa chini yangu na atapokea maelekezo yangu ya mambo ya hapa. Mimi pia nikienda ofisini siendi kama mchungaji. No, no, no. Kule pia yeye ni bosi wangu. Ndivyo ilivyo kwenye ndoa. Kwenye ndoa mamlaka ni ya mwanaume, mwanamke ni msaidizi. Ila kwenye maeneo mengine mwanamke pia anaweza kuwa ni bosi. Mwanamke anaweza kuwa ni bosi DAWASA, na chini yake ana wanaume na wanamtii. Sio kuwa dhaifu kuwa chini ya mamlaka. Sio jambo la kufeel inferior. Hatuongelei equality. Sio kwamba wewe ni mtu pungufu. Hata Yesu anasema Mungu ndiye kichwa chake. Je, Mungu na Yesu? Yesu ni inferior? No, sio inferior. Mamlaka zinawekwa ili pawe na order kwenye taasisi. Mamlaka zinawekwa ili pawe na order. Tujue nani anawajibika, tumuulize nani. Nani anawajibika na hili? Ndio maana kwa sababu pasipo mamlaka hakuna order. Kila mtu anafanya alivyotaka akijisikia. Sehemu ikiwa taasisi, mambo hufanyi kwa kujisikia. Kuna mfumo kabisa, jambo hili liko chini ya idara ya finance. Idara ya finance kuna mambo pia hawana mamlaka nayo, yanahusu idara ya human resource. Ndio maana taasisi, ila confusion kubwa inatokea sasa mwanamke anapotaka kwenye mambo ya familia yeye pia awe mamlaka ya juu. Confusion. Confusion. Na hiyo ni confusion kubwa sana. Na kuna movement nyingi sana za wanawake kujaribu kutaka haki yao. Yani ile kuwa kwamba wanawake tunaonewa sana. Sikiliza, huwezi kusikia CCM wanaandamana eti sababu mwenyekiti wa chama anatuonea. No, kwa sababu wanajua kwamba huyu ndio mwenye mamlaka. Kuwa chini ya mamlaka sio inferiority. You are not inferior. Wewe sio mtu inferior. Ili pawe na order, umewekwa uwe chini ya huyu. Huyu ndiye awajibike kama mkuu wa idara. Huyu ndio kichwa cha familia. Kwenye mambo ya familia ni mwanaume ndiye kichwa. Mwanaume ndio ana mamlaka. Mwanamke yuko chini ya mume wake. Inaonekana very simple, si ndio? Pastor, mbona unatumia nguvu kubwa sana kuelezea mambo simple? Lakini hapa ndio kiini cha vita. Na nitakwambia kwa nini, nitakwambia kwa nini. Sababu mwanamke usipojua sasa kwamba wewe uko chini ya mwanaume kwenye mambo ya ndoa. Naomba nieleweke. Mwanamke anaweza kuwa na akili kuliko mwanaume. Yes, kwa sababu Mamlaka sio issue ya akili. Mwanamke anaweza kuwa na fedha kuliko mume wake, no problem. Mwanamke anaweza kuwa msomi kuliko no problem. Lakini usomi, hela haikufanyi uwe na mamlaka. Sasa wanawake wengi sasa anataka sasa apambane sasa kwenye ndoa, yeye pia utaumia. Utaumia kwa sababu nielezee asili ya mamlaka, nielezee asili ya mamlaka. Asili ya mamlaka ni Mungu mwenyewe, ndiye aliyeiweka. Kasome mwenyewe Warumi 13:1 hadi 7. Kaisome, iandike tu na uisome na kuapisha uisome. Sasa kama nikuapisha utaisoma, kuna mtu mwingine anasema aha, ilikuwa nisome. Ilikuwa nifanye nini? Uliponiapisha ndio sasa umefanya sitaisoma sasa. Okay, basi kuapisha na kusi kwa huruma zake Mungu kaisome. Ujinga unaobomoa nyumba ni pamoja na ujinga wa kutokujua nafasi yako kwenye taasisi. Ujinga ambao Biblia inausema mwanamke akiwa nao anabomoa nyumba yake mwenyewe ni ujinga wa kutokujua nafasi yake ndani ya taasisi. Nafasi ya mwanamke ndani ya taasisi ni kwamba yuko chini ya mamlaka ya mume wake. Na kuwa chini ya mamlaka haimaanishi wewe ni duni. Sisi Tanzania wote tuko chini ya Mama Samia. Wote ndio rais wetu. Je, ana akili kutuzidi? Na kuuliza swali la Kiswahili. Je, Samia ana akili kutuzidi? Mimi ukichukua cheti changu cha form 6 na kuambia ukweli kabisa, na cheti cha Mama Samia utakuta na A nyingi. Yes. Nakwambia ukweli. Hujanielewa. Mimi cheti changu cha form 6 kina A mbili na B moja ya bahati mbaya. Yes. Of course chako kina C nyingi na D. Ndio maana umeweza kukunja uso, hasa mambo ya chuo, hasa mambo ya form 6 na hapa. Hii ni semina ya masomo, ni semina ya ndoa, vyote vyote. Mimi na GPA kali kuliko Mama Samia, nakwambia ukweli kabisa. Lakini bado yule ana mamlaka juu yangu. Bado yeye ndio mkuu wa nchi, yeye ndio kichwa cha nchi.